Kichwa kinasema usikae chini ya mletemu, usilale chini ya mletemu. Ninataka kwa muda mchache ambao Mungu ametupa, kuna kitu ambacho nataka Mungu atusaidie kukipokea majira haya jioni. Mletemu ni mti, na tunaelewa nabii Eliya, neema ambayo Mungu alimpa, kibali ambacho Mungu alimpa, nafasi Mungu aliyompa, uwezo ambao Mungu alimpa kwa ajili ya kutenda kazi ya Bwana. Tunaelewa huyu Elisha, huyu Eliya ndiye aliyeteremsha moto kutoka mbinguni. Tunafahamu matendo makuu ambayo Mungu alimtumia kuyatenda nabii Eliya. Bible inasema kuanzia mstari huo tulianza kusoma mstari wa kwanza. Bible inasema Ahabu alimpasha habari mkewe Yezebeli kwa habari ya matendo yote. Mimi ningesema matendo yote makuu aliyotenda mtumishi wa Mungu nabii Eliya, matendo makuu aliyoyafanya. Yaani adui anazungumza matendo makuu aliyotenda nabii Eliya, lakini Yezebeli alipopata zile taarifa zikamuumiza. Biblia inasema akatuma ujumbe kwa Eliya kumpasha habari kwamba ni kesho haitapita, lazima roho yako itwaliwe kama mmojawapo wa matukio uliyoyafanya. Sema amen. Sema amen. Lakini tukio alilofanya Eliya lilikuwa tukio jema mbele za Bwana, lilikuwa tukio la baraka mbele za Bwana. Wengi tunaelewa, unaposoma Biblia unagundua wale waliouawa ni manabii wa Baali ambao walikuwa wanakinzana na kusudi la Mungu, walikuwa wanakinzana na kazi ya Mungu, walikuwa wanakinzana na mpango wa Mungu. Eliya alitolewa na Mungu from nowhere. Eliya haituambii Bible kwamba alikuwa mtoto wa nani, akuzaliwa kama alivyozaliwa mwanadamu mwingine, akuzaliwa kama alivyozaliwa Samsoni mwana wa Manoa. Yeye alitoka from nowhere tu, mtu mzima anaanza kutangaza huko, anatangaza. Nasema tena, wakati tulio nao, Mungu amekupa neema ya kupata wokovu, ya kumjua Mungu. Umekuwa chaguo la Mungu. Eliya alikuwa chaguo la Mungu, alipewa neema na Mungu kufanya mambo makubwa, lakini ilifika mahali alipofanya jambo zuri zaidi. Shetani wakati kuzimu kumetaharuki, Yezebeli alipoinua sauti ya kitisho juu yake, Biblia inasema ndipo moyo wa Eliya ukaingia baridi. Eliya akaogopa, Eliya akafadhaika, Eliya akaingiwa na uoga, roho ya mashaka ikamwingia ndani yake. Badala ya kushukuru jambo limetendeka, badala ya kushangilia jambo limetendeka, shetani akaweka sauti ya udanganyifu kwenye masikio ya nabii Eliya, akaingia baridi. Leo niko kutangaza mbele zako, hata kama kuna jambo utakutana nalo kwenye maisha yako, usikubali moyo wako kuingia baridi. Baridi isiingie na kukurasa, usiingie baridi kwenye moyo wako, maana bado Bwana yuko pamoja nawe sambamba, wala hawezi kukuacha. Jambo la msingi Eliya angetambua kama taarifa anazopewa ni kwa habari ya kuwaua manabii 400 wa Baali, nao tayari wameshauawa, angeelewa kwamba neema ile ile iliyokuwa juu yake kuangusha manabii 400, pia neema ile ile iko juu yake kumwangusha hata Yezebeli pamoja na mume wake Ahabu. Nasema tena, Bwana aliyekusaidia jana, aliyekusaidia juzi, aliyekusaidia pale, bado hajalala. Usiendelee kulala kwenye mti wa mletemu, simama, bado Bwana amekusaidia, yuko pamoja na wewe. Kuna vipindi mwanadamu anapitia vigumu sana, moyo wake unaingia baridi, eti anasahau kana kwamba vile Mungu hayupo tena. Jambo limetendeka jana, limetendeka siku mbili, leo anasikia sauti za vitisho, anaanza kuogopa. Leo natangaza kila mwana wa Mungu, hapana kuogopa. Vaa roho ya ushujaa, vaa.
Ya uhodari, vaa nguvu ya kimungu itembee na wewe. Kama alikusaidia jana, atakusaidia na leo. Kama alikusaidia kwenye vita ile ambayo hukujua ungepita salama, lakini ukapita salama, elewa hata leo utapita salama. Elewa hata kwenye vita yako yoyote utapita salama. Eliya alipewa neema na Mungu, lakini uongo wa shetani ulipoingia masikioni mwake, akaanza kufadhaika, akaanza kuogopa, roho yake ikainama. Leo nipo kukwambia usiname moyo, usiname moyo, mtumishi wa Mungu.